Ky'essomero.
Taasisi ya kiufundi ya Kisiwa ni mojawapo kati ya taasisi ambazo zimefanya vizuri zaidi ili kuimarisha na kuikuza elimu ya kiufundi kwa wale wote waliopata nafasi ya kujiunga na taasisi hiyo. Kutokana na homa hatari ya ugonjwa wa COVID-19, taasisi hii imekuwa mstari wa mbele kuweka mikakati yote hitajika kama vile kipima joto mwilini, maji ya kunawa mikono na hata cherehani za kushona maski ili kupigana na homa hii kali ya ugonjwa wa COVID-19. Mwalimu mkuu wa taasisi hiyo ya kiufundi ya Kisiwa, Michael Musuya, hakusita kutoa kauli yake kutokana na mikakati yote iliyowekwa katika shule hiyo.
One of the things we have said is that it's better to wash hands. We have put washing points, more than 60 washing points all over campus. And we are telling our students, we have had a meeting with them, we have told them they must wash our hands.
Ikumbuke kwamba taasisi hii ilianzishwa mnamo mwaka wa 1990 chini ya uongozi wa naibu chifu wa eneo hili ikiwa na wanafunzi 17 pekee, jambo ambalo liliwalazimu kupiga jeki taasisi hiyo ya kiufundi. Kama walivyosema kuwa umbali wa mita 1000 huanza na hatua moja, taasisi hii haijabaki nyuma si kwa mambo ya kiufundi tu, ila pia kwa kilimo cha mboga, ng'ombe wazuri wa maziwa, kuku, nguruwe walonona, mboga na hata kilimo cha ndizi cha shambani. Yote tisa kumi ni kuwa taasisi hii ndiyo imefanya vizuri zaidi kati ya zile ambazo ziko mkoa huu wa Magharibi. Aidha, mwalimu mkuu wa taasisi hiyo Michael Musuya hakusita kuwasihi wazazi kuwapiga jeki shule hiyo ili kuimarisha elimu ya wanafunzi kutoka mkoa huu na hata nje ya kaunti hii ya Bungoma. Sunny Matano, makala maalum ya taasisi ya kiufundi ya Kisiwa.
Oyira omwana ky'essomero. Oyira omwana ky'essomero. Bazaale base oyira omwana ky'essomero.